Mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Amini, amini Bwana awapenda. Amini atawabariki, atawahurumia wote kweli. Tukifika kwenye raha, haleluya. Na Yesu Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Wateule wa Mungu, karibuni katika ibada hii takatifu ya siku ya Bwana ya mwisho katika majira ya ufunuo. Na tuianze ibada hii tushirikiane kusoma Zaburi ya 72 mstari wa 18 hadi 20. Zaburi ya 72 mstari wa 18 hadi 20. Naomba tutasoma kwa pamoja kuanzia mstari wa 18. Nayo inasema, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli, atendaye miujiza yenye peke yake. Jina lake tukufu na lihimidiwe milele. Dunia yote na ijae utukufu wake. Amina na amina. Maombi ya Daudi mwana wa Yese yamekwisha. Na tuianze ibada hii takatifu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tukae. Ni siku kuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Siku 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 ya kuoshwa dhambi zangu hukesha, kuam ana ngoza miguu siku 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 ya kuoshwa dhambi zangu kuu, nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima hata siku ya siku kuku siku hukesha ana ngoza mi siku siku ya Kuoshwa dhambi zangu. Ukurasa wa 429, 429, ukurasa wa 429. Mbele yenu amesimama Mkristo mwenzenu ambaye alimwasi Mungu kwa kuvunja amri zake. Ametambua makosa yake na kujuta na kutaka kupokelewa tena katika kundi la Mungu. Tusikie anavyokiri mwenyewe nia hiyo. Mpendwa katika Bwana, unataka kupokelewa katika kundi la Bwana na kuuliza ili ukiri mwenyewe kwa mdomo wako nia yako hii mbele ya usharika huu na mbele ya Mungu mtakatifu. Je, umetambua makosa yako na kwamba kwa makosa hayo umemhuzunisha Roho Mtakatifu na kanisa la Mungu? Kama ndivyo, naomba useme ndiyo, nimetambua hivyo. Unaahidi kuwa samehe, unaamini kuwa msamaha wa dhambi zako unapatikana kwa mateso yake na kufa kwake Yesu Kristo? Kama ndivyo, naomba useme ndiyo, naamini hivyo.
Ndiyo, naamini hivyo.
Unaahidi kufuatana na Yesu kwa upya wa maisha. Liwe ya kwamba E Bwana Muumba, mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Lile ungamo la tatu tukiwa tumepiga magoti mbele za Bwana, ungamo la tatu tukisema: E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, usikie sauti, masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, E Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Kwa hiyo E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. E Bwana, unirehemu. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapewa rehema. Bali wewe umenitumikisha, umenichosha kwa maovu yako. Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Na kwa ahadi hii Mungu amewasamehe dhambi zenu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nimekombolewa na aliyenirehemu Kwa bei ya mauti nimekuwa mtoto wa kombolewa. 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 Ah, mimi mwa Antifona Zaburi ukurasa 283. Tazama, Bwana mtawala amekuja. Fanyeni Bwana shangwe dunia yote. Njooni mbele zake kwa kuimba. Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Rehema zake ni za milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tazama, Bwana mtawala amekuja, mamlaka Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Kwa Mungu atukuzwe mbele, shukrani zitolee sababu ya rehema aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu ametu kutengemana.
Bwana akae nanyi. Tuombe walio nje waingie ndani. Umtakie jirani yako kushoto na kulia, mbele na nyuma, umwambie amani ya Kristo iwe nawe milele. Pazuri ndugu wanapo waki wakipatana vema na wakipendana kama umande mzuri unyweshavyosha hivyo abariki ndugu vivyo abariki. Vigelegele kwa Mungu wetu. Aya siku kurasa 303 nasema, Mungu aliyesema nuru itatoka gizani ndiyo aliyong'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Tuombe. E Bwana Mungu, mwanao pekee aligeuka na kung'aa sana aliposimama na mababa wa kale katika mlima mtakatifu. Twakusihi neno lako ling'ae katika giza na ulimwengu huu, ili mwisho tuone utukufu wako katika ulimwengu ujao. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili.
Pita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapukusa pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaitwaa mikate ile ya uonyesho, akaila, akawapa hao wenzie, ambayo si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Amina. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima, amenena. Haleluya, utaishi ukitazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Haleluya, utaishi ukita. Yeye amesema.
Wakati tutamshukuru Mungu.
Wako. Nia yangu na haja ya moyo katika madhabahu hii, watu wako wakutane na utukufu wako katika ibada hii, watu wako wakutane na kung'aa, na wanaweza kung'aa kila matatizo yakiondoka maishani, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunakualika katika ibada hii, katika madhabahu hii. Wewe ni wa muhimu kuliko sisi. Thamani ya ibada hii ni pamoja na wewe. Tunakualika Bwana, upite katika hatua moja kwenda nyingine, utufundishe neno lako, haja ya mioyo yetu isemwe na wewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Kila roho ya adui iliyojihudhurisha pamoja nasi, roho ya ajenti, mashetani, mapepo, majini, uchawi wa kila aina, nami kwenye mamlaka ya jina la Yesu ninapangua hizo sheria, ninayakemea kwa damu ya Yesu, kwa kuwa imeandikwa, walipo wana wa nuru na wana wa Ibilisi huhudhuria. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu natumia ufalme wa Mungu na sheria ya ulimwengu wa roho kupiga mamlaka zote za adui. Ninazinyamazisha kimya kila kelele na elimu iliyo kinyume na wewe Bwana. Baba, ukawabariki watu wako, wasio wapigao mbio bure, wasio waliokuja kwako bure, na wewe umesema mtu yeyote atakayekuja kwako hutamtupa. Tubariki Bwana, uwe mfadhili wetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kila roho ya magonjwa yaachiliwe juu ya watu hawa, kila roho ya uharibifu iaachiliwe juu ya watu hawa, kila roho ya mateso na maonezi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Msalaba ni asili ya mema, tunaleta magumu yetu msalabani. Tubariki Bwana katika jina la Yesu. Waliokuja wana maswali ya kwamba haiwezekani, waliokuja wana vyeti vya daktari ya kwamba watapona, kwako ni kinyume, imeandikwa kwako inawezekana, kwake yeye aaminie. Na sisi tuna imani na wewe, tupe kukuamini kwa jina la Yesu Kristo. Libariki neno lako, livuvie neno lako, liwe chakula cha watu wako, liwe uponyaji wa watu wako, iwe nuru kwa watu wako, katika jina la Yesu. Wakang'ae kule kazini, wakang'ae kwenye biashara, wakapate kibali, wakang'ae kwenye ndoa zinazofifia zikapate kibali tena kwa jina la Yesu. Waliokuwa shuleni wakastawi tena kwa jina la Yesu Kristo. Wanaotazamia kuona kuolewa wakapate mng'ao na kibali kwa jina la Yesu, wapate kibali, wamulikie kwenye uchumi kwa jina la Yesu. Roho ya ustawi iongezeke ndani yao. Walio wagonjwa, nuru yako ipite, iwang'arishe, wawe na uzima kwa jina la Yesu. Walioandikiwa viungo vyao vimekufa, Roho wa Bwana huisha kwenye ibada hii kwa damu ya Yesu. Iko ahadi yako moja kwamba yoyote anayekuja kwako huwezi kumtupa. Neema yako iachilie, mbingu zako ziwe wazi, ziwe wazi, ziwe wazi. Inyeshe mvua ya neema katika ibada hii. Wabariki watu wako, wamekuja kwako wakutane na wewe, wamepanda mlimani pako wakutane na wewe, wamepanda mlimani pako wamulikiwe nuru na wewe, wang'ae na wewe katika jina la Yesu. Waliovalishwa sura za adui na ufalme wa adui ninazivua. Neema yako Mungu iwe nasi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakubariki kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Roho Mtakatifu, tubariki, uanze nasi na ukamalize kwa utukufu wa jina lako. Amen. Chapie Bwana makofi. Ninasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo sura ile ya 17 hata ule mstari wa 8. Neno la Mungu ambalo tumepewa siku ya leo ya Bwana ya mwisho katika majira ya ufunuo linasomeka katika Yohana Mathayo sura 17 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 8, na maandiko matakatifu yanawekwa wazi hivi kwamba, na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro, Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura mbele yao, Sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, "Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya." Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti kutoka katika lile wingu ikasema, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye." Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa, akasema, "Inukeni, wala msiogope." Wakainuka, wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Ninaomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Nikukaribishe wewe mtu wa Mungu, tupate kutafakari pamoja neno la Mungu liwe sehemu ya maisha yako, ili uweze kukusaidia uweze kuendelea kukua katika imani na uendelee kumtumikia Mungu. Katika siku ya Bwana ya mwisho, katika majira ya ufunuo, tumepewa neno linalosema au neno kuu, utukufu wa mwana wa Mungu, utukufu wa mwana wa Mungu. Maanake Yesu ana utukufu, na ni tarehe 9 mwezi wa pili ya mwaka wa 2025, na mimi ninaona bado tunafurahia matunda ya uwepo wetu kwa mwaka wa 2025. Bila shaka kila mtu anafurahia kwamba Mungu amempa neema kuendelea kuwepo katika mwaka huu, na bila shaka sisi sote tunakiri kuwa tupo kwa neema ya Mungu, tupo kwa ajili ya neema ya Mungu, ni huruma za Mungu, ni upendo wa Mungu ametufanya sisi kuendelea kuwepo, kwani sisi ni miongoni mwa waliochaguliwa kuwa hai. Ukijua kwamba uko hai, unajua kuna wenzako wamechaguliwa kutokuwepo. Kwa hiyo umepata neema ya kuwepo, ni bahati nzuri, Mungu amekuchagua. Lakini wako wengine wamechaguliwa upande wa pili kuondoka katika maisha haya ya dunia. Kwa hiyo ni neema na baraka za Mungu. Na pia tunakiri kuwa Mungu ametuchagua ili tuweze kumzalia matunda. Huwa tunaswali tunapomaliza mwaka na tunapoanza mwaka kwamba kwa nini Mungu ameruhusu tuingie mwaka mwingine? Kwa nini asingetuondoa mwaka mwingine? Sababu kubwa, majibu mara nyingi tunasema ni kama Mungu ametupa promotion ya maisha ili tuweze kuzaa matunda. Maana yake tukae katika ulimwengu huu kwa faida, tueneze ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anapotuweka nia yake tuendelee kuzaa matunda. Na mimi ninawaomba Wakristo wenzangu tuweze kumzalia Mungu matunda. Tusiishie kusema tu, bali tuwe watendaji wa neno. Yakobo anasema msiwe watu wenye tabia ya kusikiliza tu, lakini lazima kile mnachokisikia mkipeleke kwenye matendo, ili Mungu aone fahari ya kukuacha wewe kuendelea kuwepo katika mwaka mmoja na mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe watendaji wa neno, na ninaamini kwamba nawaomba ninyi Wakristo wenzangu pia, mimi mwinjilisti wenu nawaomba tuungane nanyi katika mwaka huu wa 2025, angalau sehemu pamoja na mambo mengine mengi ya utumishi kwa Mungu, lakini niwaombe sehemu hii ya uinjilisti kwamba sisi wote tufanyike kuwa wainjilisti, maana yake walau ili tuweze kumzalia matunda. Na kuna faida sana kuwepo kanisani, ya kwamba ndani ya kanisa na wewe una watoto wako wa kiroho, kwamba najivunia huyu fulani na fulani, nilimwambia habari njema au nilimleta kanisani na kuona namna anavyoendelea. Kwa hiyo ningetamani sana kuona kila Mkristo, na nikuombe wewe Mkristo, haipendezi sana sisi kubaki hivi hivi kila siku kila mwaka na tunafahamiana hivi, lakini ni jambo zuri kila mtu angalau kwa mwaka huu akatafuta watu kuanzia wawili hadi watano. Na hii ni homework ninakupa, na mimi kazi yangu na watumishi wenzangu wa madhabahu kukuombea wewe ili ufanye uinjilisti kwa uchache uweze kupata watu wawili mpaka watu watano.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na bila shaka tumesema Mungu ametuacha tumzalie matunda, sio? Matunda gani wewe utazaa? Na mimi nataka kwenye engo ya pili ya kueneza ufalme wa Mungu uwe ni sehemu ya uinjilisti, kuhakikisha kwamba at least mwaka 2025 uwe mwaka kujivunia unapoisha, kwamba namshukuru Mungu nina watoto watano nimewazaa mimi kama mama wa kiroho au mimi baba wa kiroho, nina watoto. Hebu chapia Bwana makofi kama umenielewa. Wanaosema jambo hili ni zuri, punga mkono namna hii. Wanaosema jambo hili ni zuri, inapendeza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuache siasa za kusema kwamba unajua jiografia ya eneo letu iko pembezoni, wengi wastaafu wamehamia si wapi, eti miji haiongezeki. Hayo ni lugha ya siasa. Biblia inasema ulipo mzoga ndipo tai wanapokusanyika, haitegemei umbali na kiwango gani. Kwa hiyo lazima tusitumie lugha hii, bali sisi wenyewe tuwe watendaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitakuwa nafuatilia kwa sababu kadi zenu ziko hapa na wale wengine, ehe, mwenzangu mezani, mwisho wa mwaka tupate tathmini tuone kwamba umefanya kazi. Sasa mimi mwinjilisti nimesimama hapa, tupeane kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ili kanisa hili baada ya muda mchache tena mwaka huu, kwa sababu hapa uweza ukafuatia kutoka 800 au 900 kanisa letu. Kwa hiyo tukienda wawili tu, kila mtu akitafuta mtu mmoja, tutakuwa 1000 labda na 900 800. Kwa hiyo ukipiga mara tano, na wengine labda watakuwa wanaogopa kuhubiri Injili. Wewe kwani unamuokoa huyo mtu wewe? Wewe sio unayemuokoa. Kazi yako kumuelewesha, kumkaribisha kanisani na kumweleza upendo wa Kristo ili na yeye aweze kuja kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haipendezi kubaki sisi wenyewe tu, na hii jukumu ni la watu wote. Biblia inasema katika Mathayo sura ya 28, nendeni mkafanye mataifa yote wao wanafunzi wa Bwana. Kwa hiyo mwaka huu tuchukue hatua ya kuongeza watu wengine kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata nisingehubiri somo linalofuata, lakini ni somo tosha kwa sababu nimekupa kazi. Kwa hiyo kazi afa haitoshi. Hivi Mkristo wewe unakuwa huyo huyo mchanga miaka yote. Yaani huna hata wa kujivunia. Jamani, Mkristo uzae, lazima uzae, uwe na wengine watoto wa kuwalea. Alafu Mkristo asiyezaa ni hatari sana kanisani. Huyo ndio mharibifu kwenye kanisa. Kazi yake kuwasema wenzake, sababu si hana uchungu. Yeye ni msambazaji, mharibifu. Sasa kama ana uchungu gani kama hajaleta? Anajua wapi uchungu wa kuzaa? Anajua wapi gharama ya kuwatafuta Wakristo wengine? Kwa hiyo nikuombe Mkristo mwenzangu, mimi na wewe, mwaka uwe mwaka wa habari njema pamoja na mambo mengine. Katika engo hii ya Injili ya Kristo tupambane kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walionielewa punga mkono namna hii. Asante sana, watu wengi wameelewa. Na mimi naomba niombe kwa ajili yenu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru. Wako watu wengi wamenyosha mikono ya kwamba wamesikia habari zako, umewaacha mwaka 2025 ili waweze kuishi wazae matunda. Ninajua watapeleka habari njema kwa ajili ya wengine, lakini hawataokoa wao, wewe ndio utaokoa. Na mimi ninakuomba Bwana uwabariki, wasaidie. Mwaka unapoisha wewe umezaa watu watano, kama mpanzi aliyepanda mbegu, na neno lako liwe mbegu kwa ajili ya watu wengi, ili kanisa lako likajae na kuzidi na kuongezeka. Katika jina la Yesu nimeomba na kukuamini hivi, amen. Chapie Bwana makofi kwa ajili ya ujumbe huu. Hiyo ni kazi ya kwanza, lakini kwa mwana wa Mungu, na haijajificha sana kwenye ujumbe huu, kwa sababu utukufu wa mwana wa Mungu kabisa unaonekana katika somo hili na limedhihirishwa baada ya Yesu kwenda mlimani kuwachukua Petro, Yohana na Yakobo katika mlima kwenda kwenye maombi. Mambo mengi kwenye somo hili yamefunuliwa kwa sababu ya maombi. Maanake kwenye maombi kuna ufunuo, kwenye maombi kuna majibu, kwenye maombi kuna matokeo. Hakuna muombaji ambaye hawezi kutoa matokeo. Lakini maombi haya yamezaa vitu vingi pamoja na utukufu. Maanake ni kwamba utukufu wa Mungu unadhihirishwa baada ya Yesu kuingia katika maombi na wanafunzi wake.
Ametoa wanafunzi hao anakwenda mlimani. Injili ambayo tumeisoma haijaweka wazi kwamba walikuwa wanaenda kufanya nini. Anasema akawachukua akaenda mlimani, lakini Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 28 hadi 36 ameeleza sababu ya kwenda mlimani, kwamba sababu ya kwenda mlimani ni kwenda kufanya maombi, kwenda kwenye maombi. Na kisa hiki kinaripotiwa sana katika kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 2 hadi wa 13 na Luka sura ya 9 mstari wa 28 hadi 36 na Petro, Mtume Petro kwa uchache sura ya 2 mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari ule wa 16 hadi wa 18. Maeneo yote ya vitabu vyote vinarejea kuripoti kile ambacho kinaeleza juu ya kisa hiki ambacho Yesu amechukua wanafunzi wake na kupanda mlimani kwenda kwenye maombi. Na tunaona kama maombi ndio ufunguo wa matokeo ya mambo mengi ambayo yametokea pamoja na utukufu wa Mungu kung'aa kwa Yesu na kugeuka kwa sura yake na mavazi yake yakang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hoja ni maombi. Matokeo haya yote ni maombi mlimani. Watu wameomba, utukufu wa Mungu ashuka, rangi anasema Yesu akang'aa na mavazi yake akang'aa. Ametoa mfano wa jua kwamba kukatokea kung'aa. Kwa hiyo huu ni muujiza unaoonyesha na kudhihirisha uungu wa Yesu na uwana wa Yesu. Katika mambo ambayo yanadhihirisha uungu wa Yesu, bila shaka tunafahamu Yesu ni binadamu, aliona njaa, aliona uchungu, alilia na mengine mengine, aliishi kama mwanadamu kwa fundi seremala baba yake Yusufu, anadhihirisha kama mwanadamu, aliona kiu. Lakini haya ni miongoni mwa mambo yanayoonyesha kwamba yeye ni Mungu. Katika somo hili linadhihirisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu na yeye ni Mungu, kwa sababu si mara chache mtu kung'aa bila sababu ya msingi, lakini Yesu aling'aa. Kwa hiyo miongoni mwa miujiza inayothibitisha maisha ya Yesu kama Mungu ni kubadilika kwake sura. Yaani mtu anabadilika. Bila shaka huku kwetu ukikuta mtu amebadilika, lazima kuwe na maswali mengi na shida nyingi kwamba anabadilika huyo, bila shaka na uchawi fulani au na jambo fulani, ni majinamizi, kwa nini anabadilika? Na wanasema huyu kama kinyonga anabadilika badilika, lakini Yesu alibadilika na utukufu wake. Kwa hiyo huu ni muujiza unaoonyesha juu ya kwamba Yesu ni Mungu, uungu wake, na kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Lakini pia kugeuka sura kwake ni ishara kwamba alikuwa akifanya mapenzi ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza anaonyesha kama Mungu, na jambo la pili kama mtoto wa Mungu. Maana yake anafanya anayofanya baba yake. Lakini jambo la pili anaonyesha kwamba yeye alikuwa anatimiza mapenzi ya baba yake. Maana yake anakifanya kile ambacho Mungu anataka yeye akifanye. Anatimiza akifanya mapenzi ya baba yake. Na ndio maana Mungu mwenyewe anamtambulisha, anasema yeye ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyo hajaja duniani tu, amekuja kwa sababu kuna kazi ambayo mimi nataka afanye. Na pengine watu walimwona wa kawaida kawaida, hata wako Wakristo wengine imani zao mbovu mbovu, dhaifu dhaifu, hazina nguvu. Yesu hana nafasi kwao, ni wa kawaida kawaida tu. Hata watu walikuwa wanaona ni wa kawaida tu. Alafu kibaya zaidi, mtu akikujua ni mbaya sana. Kwa hiyo walimjua huyu mtoto wa seremala, maisha yake ni haya, udhaifu wake, uzuri wake, walijua kila kitu. Kwa hiyo walimchukulia wa kawaida, lakini Mungu anachukua hatua ya kumtambulisha kwa wanafunzi hawa watatu kwamba huyu ndio mwanangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye. Na mimi naomba nikuondoe shaka wewe Mkristo mwenzangu, kaza imani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Acha maisha ya ushabiki na kuishi kwa kubabaisha. Beba imani kwa Mungu kweli, weka imani kwa Mungu kweli. Yeye ni Mungu kweli. Biblia inathibitisha kwamba yeye ni mwanangu mpendwa, mimi mwenyewe ninapendezwa naye. Sasa kuna watu wana moyo wa upendo kwa Yesu, wana upendo lakini maisha wanaoishi hayaonyeshi upendo kwa Yesu.
Kiasi gani? Kiasi kwamba Mungu naye anapomuona aseme kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Sababu Biblia inasema katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maana yake ni kwamba na wewe umepewa nafasi ya kufanyika mtoto wa Mungu. Ni namna gani Mungu anaweza kusema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ajivunie kwamba wewe ni mwanae? Unajua, ukiangalia hapa ni Mungu anajisifia mwanae kwamba huyu ni mwanangu, ninampenda. Baba mmoja alikuwa anatambulishaga watoto wake, mtoto mmoja, wengine wadogo, mwingine mkubwa, anawatambulisha, jamani, wasalimieni, hao ni watoto wangu. Anawatambulisha pale, huyu ndio mkubwa lakini mjinga. Yaani baba anatambulisha watoto wake, yule mkubwa ambaye huyu ndio mkubwa, lakini mkubwa mwenye mjinga. Sasa hii ni namna gani? Imekaa vizuri eh? Kwa hiyo Mungu naye anataka kutambulisha wewe kwamba anajua wewe ni mtoto wake. Lakini swali, je, una sifa za kuwa mtoto wake? Maisha unayoishi yanaonyesha wewe ni mtoto wake? Na mimi nakusihi basi fanyika mtoto wake katika ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukitembea, achana na watu wanasema ukipita. Hata Petro alijitahidi kweli kukataa. Alikataa, anasema wewe nao ni miongoni. Tena alitishiwa na mwanamke, mama watu. Unajua zamani Wayahudi walikuwa wanadharau wanawake. Akamtishia, wewe nao ulikuwa. Hapana jamani, mimi sikuwa na huyo mtu, simjui huyo mtu. Hakuna. Hapo anamwangalia hata miondoko yake. Wewe ukitembea na kuona namna gani? Huna mwelekeo, unafanana na Kristo, kwa sababu sisi ni Kristo baada ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumevaa Kristo. Lazima Mungu ajivunie pale kwenye mtaa, nina mtu wangu. Hata shetani akujue kwamba kwenye ule mtaa bwana kuna mtu fulani ni wa moto, ambaye sio pa kupita ovyo. Maana yake una nguvu ya Mungu katika maisha yako. Pigie Bwana makofi. Kwa hiyo Mungu anajivunia, anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, mimi mwenyewe ninapendezwa naye. Ni lazima, anasema msikieni yeye. Lakini pia Yesu alichukuliwa na wanafunzi, aliwachukua wanafunzi ili kuthibitisha mapenzi ya Mungu kwake. Yaani kwa lugha nyingine utaweza kujiuliza kwamba kwa nini Yesu aliwachukua wanafunzi 12, sasa anachukua watatu? Kwa nini? Alikuwa anapenda kuchukua nafasi kama kuwadhihirishia yeye ni nani, kuthibitisha yeye ni nani, yaani kuwafundisha waweze kujua kwamba yeye ni nani, kujitambulisha kwao kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo hapa anathibitisha kuonyesha kwamba mapenzi ya Mungu kwake, kwa ishara waelewe sio mtu wa kawaida, kwamba yeye sio wa kawaida. Hivi unafikiri, ndio maana hata siku ile alipomfufua Lazaro katika Injili ya Yohana 11, alichowaambia msimwambie mtu. Yaani siku ile mpaka leo tunahubiri hapo, usimwambie nani? Lazaro kafufuka kwenye msiba, msiba umeisha, wamama nyumbani ya kukaliki. Kila mtu anabeba ndoo kisimani. Zamani hamna mabomba ya ndani kwa ndani, ndoo yake kisimani, anamuita jirani yake, twende kwenye maji. Vipi msiba pale unaendelea? Msiba haupo tena, umeisha. Ila usimwambie mtu. Na ukitaka neno lako liende kwa spidi usimwambie nani? Yaani ukitaka neno lako liende kwa spidi, nong'ona, unayemwambia mwambie, usimwambie mtu. Ukinong'ona, mbona vitu vingi tunatangaza hapa? Tunatangaza Jumapili, watu wakija hawakumbuki. Lakini vya kunong'ona vinakimbia hivyo. Ndio maana sisi tumebadilisha mekaita ubuyu. Kwa sababu kila mtu anataka amumunye, tena kwenye simu, natuma kwenye WhatsApp kwenye nini? Mtu atafanya anadaiwa mpaka anataka kukimbia, kisa anadaiwa kwenye mitandao kwa sababu ya mabando ili aeneze tu ubuyu. Kwa hiyo ili taarifa ziende, Yesu anasema usimwambie mtu. Kwa hiyo Yesu alichukua watatu tu, kwamba hawa pengine aliwaamini kwamba hawa wakipewa taarifa kuna jambo wanaweza kufanya, lakini pia pengine aliona hawa wana kitu cha kimungu ndani yao. Kwa hiyo anataka wafundishe, wadhihirishie, ni kama wapokea utambulisho kwamba yeye ni mwana wa Mungu kwa ishara na miujiza ambayo inafanyika. Lakini wazi kwamba hata Musa, Biblia inaweka wazi, ukisoma kitabu cha Kutoka 34, 29, 35, ni kawaida kabisa watu wengi, Musa naye pia aling'aa, alikuwa na utukufu.
Kwa hiyo ni kawaida kwamba kweli watu walikuwa wanang'aa, na mimi nataka nikuonyeshe tofauti ya Musa. Musa aling'aa, anasema alikuwa na utukufu, lakini utukufu wa Musa tofauti yake ni kwamba wenyewe ulikuwa unaakisiwa. Lakini Biblia ukisoma kwenye Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari wa 2 anasema mara akabadilika, uso wake ukaanza kung'aa kama jua na mavazi yake yakawa yakimetameta. Maandiko mengine anasema kama dobi asivyoweza kufua duniani. Maana yake alikuwa anang'aa yakimetameta. Maana yake nini? Yesu mwenyewe alikuwa ni chanzo cha nuru ndani yake. Musa alikuwa anaakisiwa na utukufu wa Mungu, lakini Yesu mwenyewe nguvu yake na mng'ao wake ulikuwa unatoka ndani yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa ana utukufu, lakini utukufu wa Musa ulikuwa ni wa kuakisiwa tu, bali utukufu, ung'ao wa Yesu ulitoka ndani yake. Katika Mathayo nimesema 17:2, uso, mavazi yake yote. Hebu tusome pale, kwa sababu kwani kuna gharama gani? Biblia inasema akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Maana yake yakabadilika, yakang'aa. Na tunasema kwamba maana yake yeye hakukuwa na nuru nyingine au mwanga mwingine wa kumwakisi awe na nuru. Maana yake yeye mwenyewe ni nuru, ndani yake kulikuwa na nuru, ung'ao ulitoka ndani yake. Yeye ni chanzo cha ung'ao ndani yake. Lakini Musa yeye aliakisiwa mng'ao wake kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo la kung'aa kwake, maana yake kwamba jambo la kwanza linaashiria kwamba Yesu mwenyewe ni Mungu, lakini pia ni mwana wa Mungu. Maana yake nguvu yake na uweza na mamlaka na utukufu vinatoka ndani yake mwenyewe. Lakini lengo la kung'aa kwa Yesu, yeye ni utukufu na yeye ni nuru, nia yake kutumulikia na kutupa wokovu. Maanake kazi ya nuru ni kufukuza giza. Ni lazima katika ibada hii basi na Mungu atusaidie katika kila eneo la maisha yetu, palipo na giza, nuru ya Kristo ipate kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kuna vitu vingi haviendi, vitu vingi vya kwamba hata Maria na Mariamu na Magdalena na Martha wakamwambia Yesu, tunasikitika Yesu kwa sababu ukuwepo, lakini kama Yesu ungekuwepo Lazaro asingekufa. Kufa kwa Lazaro kwa sababu Yesu akiwepo. Lakini leo tunapoambia kung'aa kwa Yesu, gharama yetu sisi kumruhusu kwamba Yesu, na sisi mioyo yetu imejaa giza, katika maisha yetu ni giza, kazini kwetu ni giza. Yaani kuna mtu mwingine anapoongea hapa anatamani, anajiuliza hivi bosi nafanyaje jamani? Nifanyeje? Anatamani kusema ningeacha. Na kuna mwingine hata kwenye ndoa anasema ile ndoa nafanyaje jamani? Naishi kwa sababu sasa unajua watoto wapo, sasa nitafanyaje? Alafu mwingine anawaza, unajua umri wenyewe nitaenda nyumbani nitakaa kwa nani? Kuna maswali mengi ambayo mtu anajiuliza. Mwingine anajiuliza hii biashara sasa nafanyaje jamani? Hata ieleweki. Sawa nimesoma, nina vyeti vizuri, nimetembea viatu vimeisha, sasa nafanyaje? Maana yake haya yote ni kwa sababu ya kukosekana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyeng'aa. Aking'aa katika maeneo yote unayopitia magumu, nuru ikapita, utastawi tena. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yesu kuna kustawi tena. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi tena. Bila kuangalia mazingira. Unajua hapa mlimani ukianza kuangalia mazingira, tupate wapi taa, tutafunga wapi umeme, generator, solar na nini? Lakini Yesu mwenyewe ni nuru mwenyewe. Pale mlimani kilifanyika kikao, kuna Musa, kuna Elia, kuna Petro, Yohana na Yakobo na Yesu mwenyewe, na Mungu naye akaja kwenye kikao. Manake yeye mwenyewe ni chanzo cha mwanga. Manake ni kwamba katika Yesu Kristo anatumulikia maisha yetu na changamoto zote zinaondoka kwenye maisha yetu. Jambo kubwa ni lazima ujenge imani kwa Yesu ya kwamba kwake yote yanawezekana, kwake yeye anayeamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini lengo lingine tunaweza kuona kwamba Yesu anatuangazia katika kila eneo la maisha. Maana yake sisi lazima tuwe na tofauti na wengine. Unajua Mkristo lazima utofautishwe.
Mchungaji wetu anahubiri mara nyingi, anasema kuwa Mkristo usiokuwa na mabadiliko, huo Kristo haujakusaidia bado. Ni lazima uwe tofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama wewe Mkristo, eti Mkristo unayesali, afu unaokoka, afu kanisa kuu. Jirani anakabwa, si Mkristo, na wewe unakabwa. Hivi kuna faida kwa Mkristo wewe? Ndio kutoa mfano, mtu mmoja aliuliza kule Ulaya, alienda kule Ulaya akaulizwa, hivi nyie ni Wakristo au ni Waafrika? Aliulizwa, wewe nyie ni Wakristo au Waafrika? Maana yake nini? Mkristo anajulikana ni mbarikiwa. Maana lazima mabadiliko ya maisha ya imani ya Mkristo ionekane. Kwa hiyo ninataka kusema lazima, ili kuonyesha kwamba wewe unayo nuru ya Mungu, ni lazima utofautishwe na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeweka wazi kabisa katika Mathayo nadhani sura ya 5 mstari wa 12. Anasema nini ni nini? Ni nuru ya wataweki taa juu ya nini? Juu ya kiango, si ndio? Wanaweka juu ya nini? Juu ya pishi ili ipate kuwamulikia watu waone matendo yenu. Tunasema katika Injili ziko Injili nne: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Na sasa hivi, zamani ukimwona mtu amebeba Biblia kubwa kama na hii, kama anayobebaga mzee Dr. Mrema, wataona da atatuhubiria huyu. Lakini siku hizi Biblia ya kweli ambayo Mkristo aisomi ni wewe mwenyewe, maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe unajifanya kama vile hawakuoni, wanakuona. Unatoka mkundi mwisho unakuja. Kwanza anapeleleza huyu anaendaga wapi? Si unajua jirani wanafahamu hata kazi unayofanya. Yaani wanajua maisha, na unajua si Watanzania wapelelezi. Anatokaga saa 12 anaendaga wapi? Na hataki kujiuliza kwamba mimi naendaga wapi, hataki kujua unaendaga wapi. Wanapeleleza maisha yako. Anataka kufuatia anaendaga kanisani. Sasa ngoja siku moja ya koroga afu atakavyokuambia unasali bure. So unajua anakimbia kukutukania kwenye imani. Hasa anasali nini huyu? Maana yake anajua maisha yako, na ndio maana hapa ni lazima utofautishwe. Nisaidie kumwambia jirani yako lazima utofautishwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hoja ya pili, sisi sio ulimwengu huu. Sisi sio hapa. Sisi Wakristo theolojia yetu iko hivi, mtu akifa, wenzetu Waislamu wanageuzia, ndio maana hawekagi kwenye sanduku. Manake anageukia upande, anaangalia kibla. Sisi mtu akifa anageuzia, anaangalia juu. Manake kazi ya ule msalaba, ile upande mmoja unaoenda ni maisha ya dunia. Ndio maana hakuna anayetembea anaangalia juu. Wote tunatembea tunaangalia maisha ya wapi? Ya duniani. Lakini mtu akifa, Kristo, imani yetu ni kwamba tumaini letu ni wapi? Mbinguni kwa Mungu. Na ndio ule maana ule msalaba wa juu. Sisi theolojia yetu unaangalia juu. Kwenda hivi ni maisha ya duniani, na baada ya hapo ni wapi? Tumaini letu mbinguni. Na ndio maana nimekwambia hoja kwamba wewe sio ulimwengu huu. Hata ufanye ufanyavyo, unang'ang'ania kuishi maisha ya duniani, wewe sio wa dunia hii. Fanya kana kwamba ni mtu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima utofautishwe. Lazima utofautishwe. Na ndio maana Yesu hapa anaonyesha kung'aa, utofauti na wengine. Lakini Yesu pia ni nuru. Na ukiwa na Yesu pia utatofautishwa na wengine. Lakini pia ni lazima utofautishwe. Pia kung'aa kwa Yesu ni ufunuo, ni kuufunua ufalme wa Mungu ili watu wote wapate kuufikia wokovu wa Bwana. Kufunulia ulimwengu ili watu wote wapate kuufikia wokovu. Lakini jambo lingine, nuru ambayo wengine hawawezi kuifikia au kuipata, ili sisi kwa njia ya imani tupate. Jambo la mwisho au la tatu, hapa tunaona kuna jambo la makabiliano katika kung'aa kwa Yesu. Pana watu wawili, Musa na Elia. Na mimi ninadhani hata nyinyi wenzangu mtashangaa, ni mtu ambaye alikufa afa akatokea, inakuwaje? Kikao na watu waliokufa, Elia na Musa. Yesu ameng'aa, Musa na Elia wametokea, waliokufa miaka mingi wakatokea. Maana yake nini hao wanatokea? Hapa kuna makabidhiano. Makabidhiano yanafanyika, ni kikao cha makabidhiano kwamba Musa Alikuwa anashughulika na habari ya sheria. Kwa lugha nyingine, sheria ilishindwa, sheria ikusaidia. Wana wa Israeli walipewa amri 10 tu za Mungu, wenyewe waliziongeza. Tumesoma kwenye ile sura ya 6 ya Luka, aliyesoma somo la kwanza na la pili pale, siku ya Sabato anasema mnapukucha pukucha, ina maana watu walikuwa wanapita si mtama si nini, ukila mua siku ya Sabato wewe unakosea. Ng'ombe akitumbukia siku ya Sabato umwache. Mgonjwa anaumwa siku ya Sabato hamna kubeba kumpeleka hospitali. Sheria Sabato unachukua jiwe lako unarusha, likiishia hiyo ndio eneo lako la kutembea kwa siku, uruhusiwi kwenda umbali zaidi ya huko. Ndio maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanapenda sana makande kwa sababu ilikuwa ni sheria ili usitoke jasho kwenye kupika. Maanake anza kuchochea chochea na nini, kitakachotokea ni kwamba utavunja Sabato, utainaji Sabato. Kwa hiyo inabidi upike, unakula wiki nzima, unakula Sabato ikifika wewe unapakua tu ya moja baridi, sio ya moto. Ukichochea utatoka jasho. Kwa Sabato ilikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wana wa Israeli waliongeza, wakaziongeza zikafika 613. Wenzetu hawa wengine walipewa, wanasema nguzo zilikuwa 50, wenyewe wakazipunguza zikabaki 5 tu. Sisi zilikuwa 10 tukaziongeza 613. Huo mzigo ukatuzidi. Na ndio maana Musa anakuja kuwakilisha kwamba sheria imeshindikana. Musa anasimama kwenye kikao kuwakilisha sheria. Sheria iweze, sheria inatimilizwa katika Yesu Kristo kwa njia ya neema ya kifo chake msalabani. Chapie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Elia yeye alikuwa amebeba unabii, yeye anatimiliza unabii kama nabii. Na mimi nataka nikwambie, siku hizi kuna manabii wengi. Nabii wa kweli ni Yesu peke yake. Unajua, ngoja niwaambieni, nabii ni mtu ambaye anapewa ujumbe na Mungu. Ukisoma vitabu vya Isaya, Yeremia, kwa mfano Isaya alikuwa anatoa unabii kwa ajili ya taifa la Israeli. Kwa mfano, kuna matajiri wanauza, wanawapunja maskini, sijajua niseme hilo kwamba wanapunguza, mfano kibaba kile kilo moja ni level gani, lakini watu wanapunguza. Ni kama wafanyabiashara fulani wanaweka majani chini, unakuta anauza matunda yamejaa, ukimimina kumbe chini aliweka majani. Unakuta vitunguu vimejaa kwenye kifaa fulani, alafu ukimimina vidogo kwenye kifuu kidogo kidogo namna, kumbe aliweka tu majani chini kakudanganya. Sasa manabii walikuwa wanatokea kwa ajili ya kuonya kwamba Bwana anasema. Wakina Isaya wawaambie watu wanaofanya uharibifu katika taifa kwamba Mungu atahukumu. Lakini bahati mbaya sana siku hizi mtu anataka kutabiria tu. Jamani, ujumbe wa Mungu una sehemu mbili. Ukitaka kufuatilia kitabu cha Matendo ya Mitume, Anania, no sio Anania, Sauli, Paulo alipokuwa akitesa Wakristo, alipopigwa upofu, Mungu akamwambia endelea safari yako Dameski, kuna mtu anaitwa Anania atakubatiza. Akampa taarifa Anania, kuna mtu anaitwa Sauli wa Tarso anakuja huko, utambatiza. Anania anasema hey, yule mbona mtu mbaya. Lazima ujumbe huo ana sehemu ngapi? Mbili. Sasa wewe nabii anakuambia wewe tu, kwa nini na wewe Mungu asikwambie? Kwa hiyo Mungu mgumu amwambie yeye tu. Sikia nikwambie, Bwana anasema bana, Mungu aliambia na mimi, kwa nini akwambie peke yako? Bwana Yesu asifiwe. Manake nabii wa kweli ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu anapokea unabii kutoka kwa Elia, lakini anapokea kutoka kwa Musa hiyo sheria, kwamba sheria zilishindwa zinatimilizwa katika neema kwa njia ya Yesu Kristo. Katika Yesu Kristo yote yamekamilika. Lakini tunaweza kumaliza na jambo moja la Petro. Petro anahimiza kujenga mibanda. Anabadili agenda ya kikao. Kikao agenda ni makabidhiano juu ya neema ya Mungu, juu ya huduma. Lakini tumeona Petro anabadili akili yake, inaharibu agenda ya Mungu. Maana yake ni kwamba akili zetu haziwezi kutufaa. Na ndio maana unaona Biblia inaweka wazi kwamba Mungu alichokifanya, aliona Petro analeta agenda nyingine, akafunika utukufu, yaani akafunika na wingu, Petro asione. Wakatengwa wale watu kwa sababu walikuwa kinyume na kusudi na mapenzi ya Mungu. Akili zetu, vyeo vyetu, uchumi wetu, ubora wa maisha yetu Hausaidii kwa Mungu. Ni lazima tuwe watii, tuwe wanyenyekevu kwa Mungu ili Mungu apate kuonekana. Manake ukiangalia hapa wawa wamejitenga wenyewe kwa sababu ya kuweka agenda nyingine. Swala sio kujenga vibanda, swala ni kueneza wokovu wa Kristo, swala ni kuinua wokovu uonekane na kutangaza ufalme wa Mungu. Lakini wanasema tujenge vibanda. Kuna wapo mawazo machache. Jambo la kwanza, katika maombi tunajifunza kwamba Mungu anajifunua kwetu kwa njia ya maombi. Wewe Mkristo, nikupe moyo ukakazane kumwomba Mungu nawe utang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya neno lako. Tunajua hata sasa giza linatawala ndani ya mioyo yetu, na ndio maana hatuwezi kutenda yale ambayo unatamani sisi watoto wako tutende. Tunakuomba utuhuishe na nguvu ya Roho Mtakatifu, tuzidi kung'aa pale tulipodumaa, tuzidi kuongezeka, tuzidi kustawi. E Mungu wa mbingu na nchi, tunakubariki kwa kuwa wewe peke yako wastahili. Peke yetu hatuwezi. Giza la uharibifu limetuzidi, neema yako ni ngumu kwetu. Tusaidie e Bwana, utubariki e Bwana. Roho Mtakatifu, kama Musa aliyopanda mlimani akang'aa, kama Yesu aliyopanda mlimani na wanafunzi wake ukang'aa, tupe kung'aa e Bwana. Ziko ndoa zilizofifia, wako wanaume kwenye ndoa wanaonekana wafai tena, warudishie kung'aa tena, warudishe kwenye nafasi tena. Wako wanawake ambao kwenye ndoa wanaonekana kwamba haiwezekani. Kwa kung'aa kwako Yesu, utukufu wako urejee tena, utupe kung'aa tena e Bwana. Wape kibali watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Wanaosema nimesoma kazi hakuna, hiyo ni lugha ya ulimwengu wa dunia. Katika ulimwengu wa roho uliruhusu wasome, na ndio maana uliwafanikisha kupata viwango vizuri ili kuweza kuhimili katika kazi ya ulimwengu huu. Tunakuomba Bwana, nuru yako ipite katika jina la Yesu Kristo, wang'ae wapate kibali mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo. Waliotangaza kwamba ajira hamna, sio kweli kwamba Mungu aliweka juu ya uso wa nchi watoto wako wataabike. Wewe unalo neno la uzima kwa ajili yao, fanyika uzima ndani yao katika jina la Yesu. Wanaosema biashara ni ngumu, wanafikiri kufunga, naomba Yesu ukapite kwenye biashara ukang'ae, utukufu wako ukapite, ili ya biashara iwe na kibali, mtu yapate wateja wengi katika jina la Yesu Kristo. Wenye magonjwa mbalimbali, ya kwamba ugonjwa huu umenitesa miaka mingi, kwa kung'aa kwako Yesu pita kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa ikatoweke, ikamwachia mtu mmoja akaona uzima katika jina la Yesu. Kwa kuwa imeandikwa, wewe ulikuja ili sisi tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Tumulikie Bwana, tusaidie Bwana, giza liondoke, nuru yako ipite, kila roho ya uharibifu itoweke, msaada wako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Tubariki Bwana, tusaidie, tubadilishwe, tutembee kama wewe, tufanane na wewe, tung'ae, tutofautishwe na ulimwengu huu katika jina la Yesu. Uwe msaada wetu, uwe mfadhili wetu katika jina la Yesu tunaomba na kukubariki sasa na hata milele yote. Amen. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, wewe ambaye mbingu na nchi zilijaa utukufu wako, wa kuabudiwa na kutukuzwa ni wewe peke yako. Tunakupa sifa na heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya watoto wako waliojihudhurisha mbele ya madhabahu yako takatifu kwa ajili ya kuleta sadaka ya fungu la kumi ambayo wewe mwenyewe umeagiza kwamba leteni zaka kamili ghalani, chakula kiwepo nyumbani mwangu, na kwamba muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni au la. Basi Mungu, ninakuomba liangalie neno lako, kawabariki watu wako, na sadaka waliokuletea wewe zikawe lango la kufungua baraka ya mambo mengi katika maisha yao. Zaidi sana ukamkemea alaye madumadu na palale na nzige katika uchumi wao, katika afya zao, katika maisha yao, katika ndoa, ujana na kazini, ukawapigania na kuwatetea ili wasijute kukutolea, wakakutolea tena na tena. Katika jina la Yesu Kristo wabariki tangu sasa na hata uzima wa milele. Amen. Pokee baraka za Bwana. Bwana Mungu awabariki na walinde. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na awape amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nendeni kwa amani ya Bwana mkakae. Kuna taarifa kwamba kuna wenzetu walitaka kutoa shukrani ya pekee. Basi niombe wimbo namba 200. Tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu sasa. Haya yote sasa, jua haya yote nasimu. Yatoka wapi? Hivi vyote vyatoka wapi? Sema ni huruma tu, nasema ni huruma tu. Wenzetu wamechagua Zaburi ya 28 mstari wa kwanza na wa pili, unasema: E Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, nisije nikafanana nao washukao shimoni. Ikiwa umeninyamalia, uisikie sauti ya dua yangu nikuombapo, ninapokuinulia patakatifu pako mikono yangu. Na tupige magoti. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa upendo wako kwa ajili ya watoto wako waliosogea kwenye madhabahu yako takatifu wakiwa na sadaka mikononi mwao. Ni sadaka ya kushukuru. Wao wamejua ni jambo gani umewatendea, na ndio maana wamekuja kwako kukushukuru. Wanaungana na Mfalme Daudi katika Zaburi ya 116 ya kwamba nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Na watu hawa wamejua Mungu ulichowatendea, na ndio maana wamekuja na sadaka, na wengine wamewasindikiza kwa sababu wamejua kitu gani Mungu umetenda. Na kwa sababu umesema moyo usiokuwa na shukrani unakausha baraka, basi iangalie shukrani ya watu hawa ikalete maongezeko, ikalete ustawi juu ya maisha yao, katika kazi zao, katika maisha yao, na lile kipekee ambalo wanaliletea shukrani kwako Mungu, ukawabariki, usiwapungukie. Neema yako iwe pamoja nao, uso wako uwe pamoja nao, uwabariki. Ipokee sadaka hiyo Iwe ni harufu nzuri na manukato mbele zako, kama sadaka ya Abeli, kama sadaka ya Kornelio iliyobeba maombi ya watu hawa, ukatakabali na ukawajibu sasa na hata uzima wa milele. Amen. Bwana awabariki na awalinde. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi naomba mtoe pale, wazee wa kanisa, wekeni chombo watoe kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Nasi twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uipe neema ituongoze katika mambo yote mema, na hasa katika kipindi hiki cha mwaka 2025, mwaka wa uchaguzi wa kanisa na mwaka wa uchaguzi wa serikali. Mungu Mwenyezi, kama Paulo anavyosema kwamba kabla mambo yote tunataka dua na sala vifanyike kwa ajili ya watu wote ili tupate kuishi kwa amani. Manake amani inategemea na viongozi ambao unawaweka wewe. Na sisi tunaamini hata Sauli alitaka madaraka kama kiongozi, lakini alipata shida. Hata jamii kubwa ya wanawake ikamzomea ya kwamba Sauli ameua mamia elfu, lakini Daudi chaguo lako ameua maelfu. Sisi tunakuomba Watanzania wa kabila zote, wa mikoa yote, wilaya zote na vitongoji na mitaa yote, tunakuomba Bwana utupe kiongozi ambaye atakuwa msaada kwa taifa letu la Tanzania, atakayetuondolea dhidi ya utumwa na roho ya uharibifu mbalimbali, atakayetufanya tuwe wenyeji katika nchi ya Tanzania badala kuwa wageni katika nchi yetu wenyewe, badala kuwa watumwa katika nchi yetu wenyewe, ambaye hatakuwa na tamaa ya kutuuza Watanzania. Tunakuomba Mungu wetu utuneemeshe kwa upendo wako. Tunajua viongozi wanatoka kwako. Utupe kiongozi Bwana, utupe kiongozi Bwana. Tunakusihi amani ya ibada na kazi mbalimbali ni kwa sababu kuna amani. Hatuko tayari kuongozwa na mamluki, bali tunakuomba Mungu wa mbingu na nchi, anayetoka kwako, anayopitishwa na wewe, akawe baraka kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, katika jina la Yesu. Tunaombea uchaguzi wa kanisa. Amani ya kanisa inategemeana na viongozi ambao Mungu unawaweka wewe. Mwaka huu kuna uchaguzi wa askofu na msaidizi na hata wakuu wa majimbo na maeneo mbalimbali. Tunawaombea kwako Mungu, wale uliowachagua wewe, unaowahitaji wewe, watakaowathamini watumishi wenzao, watakaoona wanastahili, watakaotanguliza maslahi ya wengine, watakaokuwa na moyo wa hofu na moyo wa shaka juu ya kukuogopa na kutetemeka Mungu, watakaofanya kanisa listawi badala ya kanisa kudumaa. Tunakuomba Bwana, hata sisi kanisa Kuu Ubungo tunaendelea na uchaguzi wa viongozi wa wazee wa kanisa. Tunaomba Mungu wa mbingu na nchi, kama vile Matendo ya Mitume sura 6 kanisa likamuomba Mungu, nao wakamchagua Stefano, mtu mwenye hekima, mtu mtakatifu, mwenye roho ya hekima na moyo na uchaji wa Mungu ndani yake. Na sisi tunakuomba utupe watu ambao hawatakuwa miba kwa kanisa lako, bali watakuwa baraka kwa kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Utuonyeshe e Bwana, utuonyeshe e Bwana Utuonyeshe Bwana, tunakusihi katika jina la Yesu. Ninawaleta wagonjwa mbalimbali, ninamleta mzee Chikila mbele za uso wako katika madhabahu hii na sadaka ambazo amekuwa akikutolea zile kumbukumbu, ukajibu maombi nayeomba, ukamponye. Namleta mzee Sekadodo mbele za uso wako, namleta mama Kitururu mbele ya madhabahu yako, nawaleta wagonjwa wengi, hata wengine ambao pengine si vigumu kuwataja mmoja mmoja, lakini wewe Mungu unawajua popote wako, ndani ya nchi, wako nje ya nchi, wako hospitalini, wako majumbani. Wewe Bwana umesema unalituma neno, na mimi naomba ulitume neno la kuponya, la kuokoa na kuwainua tena katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba yote kwa jina lako Yesu, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, tumuhimidi Bwana. Na tupokee baraka za Bwana sisi sote tulioingia nyumbani mwa Bwana katika ibada ya siku ya tarehe 9 mwezi huu wa pili. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainue. Tunawashukuru watu wote kwa ajili ya kuingia kwenye ibada hii, na tunawashukuru wahudumu wenzetu, kwaya zote walizohudumu, hata wewe ambaye pengine ulijiandaa sana kupata nafasi sana, utuwie radhi, usibebe kuwa agenda. Mapungufu ya kanisa siyo agenda kwako, bali uondoke na baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usichafue kubeba agenda ya udhaifu wa nini wa kanisa. Yaani hapo unajichafua wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye ibada yako kuwa bure. Lakini kwa hiyo niwashukuru watu wote, fundi mitambo wetu, kwaya zote, wazee wa kanisa na Wakristo mmoja mmoja. Wako Wakristo wanatoka mbali sana, na Mungu awabariki kwa gharama mnazozitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnakuja nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya ibada. Bwana akawafanye wiki mkang'ae. Nasema yaliyoshindikana jana, juzi na mwaka jana na miaka yote, kwa kung'aa kwa Yesu yakawezekane tena. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoamini mpigie Bwana makofi. Nabii wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Mtu hula matunda ya midomo yake, na imani yako ndio mikono ya kupokea hayo ambayo tunakuletea kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo ukubwa wa imani yako ndio kupokea kwako, na udhaifu wa imani yako ndio kuzuia kupokea hivyo ambavyo tunakutangaza kwenye madhabahu hii. Sadaka za mitaa tumetoa A shilingi 141,950, makofi. B shilingi 125,000.